Rich Mavoko sasa inadaiwa kwamba ameshaondoka kwenye WCB. Hii inatokana kwamba ameonekana kwenye issue nyingi za kimahusiano na msanii ambaye ni wa Bongo Flava, Lulu Diva. Lulu Diva ni msanii wa Bongo Flava ambaye yupo karibu sana kimahusiano ya mapenzi na Rich Mavoko, kitu ambacho majuzi Diamond Platnumz aliweza kigusia akasema kwamba wao wanahitaji kwa sasa hivi kuweza kuona kizazi chao, yani kwa maana kwamba wanahitajika kufanya mpango wapate mtoto wakiwa pamoja. Hiyo ni message aliyoandika wakati wa birthday ya Lulu Diva, Diamond mwenyewe aliandika. Lakini sio hivyo. Imetokea story ambayo ina trend sana kwamba Rich Mavoko ni kama ameondoka kwenye WCB Wasafi kwa sababu yeye mwenyewe mpaka sasa hivi haijulikani alipo, hayupo kwenye WCB kwenye lebo ile kama wasanii wengine. Kwenye events nyingi ambazo wanazifanya wao anakuwa haonekani. Ni kitu gani kile ambacho kinafanya asionekane? Yeye mwenyewe ameweza kusema kwamba Diamond Platnumz anampa shinikizo sana kimziki, anataka afanye mziki back to back, kitu ambacho kwake yeye kama Rich Mavoko hawezi akafanya kwa sababu ana shughuli nyingi za maisha yake. Anataka hata afanye mishemishe zingine ambazo hazitamwezesha kufanya mziki back to back kama yeye Diamond Platnumz anavyodai. Rich Mavoko ameachwa nyuma kwenye vitu vingi sana, sio kimziki tu. Unaweza ukaangalia mziki wake wa mwisho kuweza kurelease ilikuwa ni miezi mitatu nyuma. Mpaka sasa hivi wasanii wa WCB kina Rayvanny, kina Harmonize wamekuwa wakiachia mziki wao back to back, lakini yeye amekuwa kimya kipindi chote hicho. Yeye ana issue zake labda, lakini pia imeonekana kwamba yeye ameweza kugeuza tag ya social media zake ambazo kila msanii ambaye amesainiwa pale imeandikwa kwamba is signed under WCB. Yeye yake ameweza kuigeuza na kuiandika musician from East Africa. Hii ni wazi kwamba ameshaondoka kwenye lebo hiyo ya Diamond Platnumz, WCB Wasafi. Rich Mavoko sasa inadaiwa kwamba ameshaondoka kwenye WCB. Hii inatokana kwamba ameonekana kwenye issue nyingi za kimahusiano na msanii ambaye ni wa Bongo Flava, Lulu Diva. Lulu Diva ni msanii wa Bongo Flava ambaye yupo karibu sana kimahusiano ya mapenzi na Rich Mavoko, kitu ambacho majuzi Diamond Platnumz aliweza kigusia akasema kwamba wao wanahitaji kwa sasa hivi kuweza kuona kizazi chao, yani kwa maana kwamba wanahitajika kufanya mpango wapate mtoto wakiwa pamoja. Hiyo ni message aliyoandika wakati wa birthday ya Lulu Diva, Diamond mwenyewe aliandika. Lakini sio hivyo. Imetokea story ambayo ina trend sana kwamba Rich Mavoko ni kama ameondoka kwenye WCB Wasafi kwa sababu yeye mwenyewe mpaka sasa hivi haijulikani alipo, hayupo kwenye WCB kwenye lebo ile kama wasanii wengine. Kwenye events nyingi ambazo wanazifanya wao anakuwa haonekani. Ni kitu gani kile ambacho kinafanya asionekane? Yeye mwenyewe ameweza kusema kwamba Diamond Platnumz anampa shinikizo sana kimziki, anataka afanye mziki back to back, kitu ambacho kwake yeye kama Rich Mavoko hawezi akafanya kwa sababu ana shughuli nyingi za maisha yake. Anataka hata afanye mishemishe zingine ambazo hazitamwezesha kufanya mziki back to back kama yeye Diamond Platnumz anavyodai. Rich Mavoko ameachwa nyuma kwenye vitu vingi sana, sio kimziki tu. Unaweza ukaangalia mziki wake wa mwisho kuweza kurelease ilikuwa ni miezi mitatu nyuma. Mpaka sasa hivi wasanii wa WCB kina Rayvanny, kina Harmonize wamekuwa wakiachia mziki wao back to back, lakini yeye amekuwa kimya kipindi chote hicho. Yeye ana issue zake labda, lakini pia imeonekana kwamba yeye ameweza kugeuza tag ya social media zake ambazo kila msanii ambaye amesainiwa pale imeandikwa kwamba is signed under WCB. Yeye yake ameweza kuigeuza na kuiandika musician from East Africa. Hii ni wazi kwamba ameshaondoka kwenye lebo hiyo ya Diamond Platnumz, WCB Wasafi. Rich Mavoko sasa inadaiwa kwamba ameshaondoka kwenye